Tujipigie makofi na tushangilie sana waheshimiwa madiwani na wataalamu wote kwamba manispaa yetu ya Ubungo imekuwa ni manispaa ya pili katika Tanzania kwenye mapato. Kwa hiyo tumeongoza sana na tuna haki ya kujipongeza sana kwa kazi kubwa tunaifanya pamoja na wataalamu wetu. Kamati ya fedha imefanya kazi kubwa mpaka tunaweza kufikia hatua hiyo. Sio kitu kidogo sana kuvuka katika eneo hilo na kuwa manispaa ya pili, ukiangalia kwamba manispaa yetu ni changa sana, lakini tumeweza kupata jambo hilo, na kama mnavyokumbuka bado tumeibeba na hati safi baada ya kupata taarifa kutoka kwa CAG. Kwa hiyo bado nitoe pongezi sana katika baraza letu hili.
Kwa majina naitwa Ismail Yangama Malata, Mheshimiwa diwani wa kata ya Mbezi. Leo tulikuwa tuna baraza la kuwasilisha changamoto ambazo ziko katika kata zetu, hususan kata ya Mbezi ambayo mimi ni kama mwakilishi wananchi wa kata ya Mbezi. Kata ya Mbezi kuna changamoto ambazo nimeziwasilisha siku ya leo, ikiwemo uhaba wa madarasa katika shule ya msingi Msumi, lakini uhaba wa madarasa pia katika shule ya msingi Makabe, lakini uchakavu wa madarasa katika shule ya msingi Idris Abdulwakil, hususani katika mtaa ambao hauna shule kabisa, mtaa wa Msakuzi Kusini, eneo lipo lakini ujenzi uweze kuanza. Nimeweza kuwasilisha kero zote hizo. Lakini kata ya Mbezi tunashukuru Mungu. Kata ya Mbezi automatic tulikuwa tuna shule mbili tu za sekondari ambayo ni Mpigi Magoe na Mbezi Ini, lakini mpaka sasa tuna shule tatu ambazo zinafanya kazi, ambayo Makabe sekondari yenye madarasa 20 imeanza kufanya kazi mwaka huu, lakini tunategemea tena mwakani Mwenyezi Mungu akatujalia tukaweza kufika, tutakuwa tuna shule nyingine tena ya sekondari katika mtaa wa Msakuzi ambayo itakuwa ni Msakuzi sekondari. Kwa hiyo sasa hivi changamoto ambazo zipo ni uhaba wa madawati katika shule zetu za msingi ambazo zimewasilishwa leo katika halmashauri yetu ya Ubungo, lakini pamoja na uhaba wa madarasa hususan kwenye hiyo mitaa ambayo nimehitaji. Swala la mapato katika halmashauri yetu ya Ubungo, ni kweli kama mlivyosikia mkurugenzi wa halmashauri ya Ubungo ametuambia kwamba halmashauri ya Ubungo tumeshika nafasi ya pili kwa mapato, na sisi kama madiwani wa baraza la madiwani katika halmashauri ya Ubungo tukishirikiana pamoja na mkurugenzi na wataalamu wa halmashauri ya Ubungo tunaahidi kwamba tutaendelea kushikamana kuhakikisha nafasi hii hatuwezi kushuka, bali tuweze kuongoza ikiwezekana nafasi ya kwanza, kwani inawezekana. Hatukutegemea kama tunaweza tukawa nafasi ya pili, lakini leo hii tunasema tuko nafasi ya pili. Ni matarajio yetu kwamba tunaenda kushika nafasi ya kwanza na inawezekana kama ilivyowezekana kwingine.
Nashukuru. Naitwa Raphael Nyangi Awino. Mimi ni diwani katika kata ya Sinza ambayo ipo halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Leo tulikuwa tuna kikao au baraza la madiwani hususan kwa ajili ya kuzungumzia changamoto ndani ya kata zetu. Mimi kama diwani ndani ya kata ya Sinza nimezungumzia yale ambayo changamoto ambazo tunazo pamoja na jitihada nyingi ambazo zinafanyika na serikali kuu, lakini pamoja na serikali ya mitaa, yani halmashauri ya manispaa ya Ubungo kuzitatua. Pamoja na jitihada ambazo tunafanya siku hata siku, bado ni dhahiri kwamba miundombinu, yani barabara za ndani kwenye kata ya Sinza bado ni mbovu sana na zinapitika kwa shida. Na ukiachilia mbali barabara kubwa ambayo iko chini ya TANROADS ambayo inaitwa barabara Shekilango na barabara ya Mlandizi na barabara zingine mbili feeder roads, yani barabara zote za ndani ziko katika hali mbaya. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya mambo ambayo tumezungumzia leo na tumeweka mikakati kuona kwamba nini sasa kifanyike ili angalau mara kwa mara tuwe tunapitisha greda ili kuboresha miundombinu hiyo iweze kupitika kirahisi. Lakini pia bado tuna matumaini kwamba serikali kuu kupitia mradi wa DMDP watatuletea mradi ambao utakuwa ndio mkombozi hasa wa miundombinu ndani ya kata ya Sinza. Changamoto zingine ndani ya Sinza ni za kawaida kabisa. Masuala ya ulinzi shikishi na usafi wa mazingira, wananchi wamejitahidi kufanya sehemu yao. Kwa hiyo niseme tu kwamba changamoto kubwa ndani ya kata yetu ya Sinza ni miundombinu ya barabara, na tunafanya jitihada kuhakikisha kwamba katika ngazi yetu ya halmashauri tunatatua kwa maana ya ukarabati wa mara kwa mara, lakini ni ombi letu sasa kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, aitazame Sinza kwa jicho la kipekee, hasa tunapozungumzia miundombinu ya barabara. Ukiongelea suala la elimu, jitihada zinafanyika kila mwaka kupunguza uchakavu wa madarasa, na hii inajumuisha ujenzi wa madarasa mapya, lakini pia ukarabati wa madarasa katika shule yetu ya sekondari ya Mashujaa, shule ya sekondari ya Mugabe Msingi, Reginald Mengi na shule ya msingi ya Sinza. Kwa kiasi kikubwa tumepunguza uhaba wa madarasa na sasa hivi tunafanya jitihada za kupunguza uhaba wa madawati. Mkurugenzi ambaye ndiye katibu wa baraza letu ameeleza bayana kwamba tumeweka mikakati mingine mipya kuhakikisha kwamba tunabaki pale pale au tunashika nafasi ya kwanza sio tu kimkoa bali kitaifa. Na tumefanikiwa sana pale ambapo sisi madiwani na wataalam tumeshirikiana katika kuongeza mapato. Mikakati inaandaliwa, lakini sisi kama wafanya maamuzi tunaunga mkono ile mikakati, lakini timu na kamati za ukusanyaji zinaundwa na sisi kama wawakilishi wananchi tunakuwa sehemu ya hizo timu za mapato, na kwa kufanya hivyo tumekuwa vinara wa kuibua vyanzo vipya, lakini vya kusimamia vyema vyanzo vilivyopo.